Extra Miles.
Je, unaijua baiskeli ya kwanza duniani? Unaambiwa mvumbuzi wa Kijerumani Karl von Drais ndio mvumbuzi wa kwanza wa baiskeli, na kwa mara ya kwanza baiskeli iliingia mtaani mwaka 1817 ikiitwa Swift Walker. Baiskeli hii haikuwa na peda na ilikuwa ni ya mbao. Magurudumu yake mawili yalikuwa ya mbao yaliyofunikwa na ngozi. Mwendeshaji aliweka miguu chini mpaka alipokuta mtelemko. Na mwaka 1818 ndio mwaka wa kwanza kabisa baiskeli kutengenezwa kibiashara. Mwaka 1853 baiskeli ya kwanza ya peda ikatengenezwa na Mjerumani Philip Fischer. Peda hizi zilikuwa kwenye gurudumu la mbele. Tofauti na sasa, peda zipo katikati ya gurudumu la mbele na gurudumu la nyuma. Kisha mwaka 1888 zikafika baiskeli za chuma. Baiskeli hizi zikawa ni nzito sana. Unaambiwa baiskeli ya kwanza ya chuma ilikadiriwa kuwa na uzito wa paundi 80, sawa na kilo zaidi ya 36. Uvumbuzi wa baiskeli kwa bahati mbaya haukuwa na mapokezi mazuri. Miji ikapitisha sheria ya kuzuia baiskeli katika maeneo ya umma na njia za pembeni sababu za kiusalama. Lakini mambo hayakuishia hapo. Uvumbuzi ukazidi kufanyika, baiskeli ikazidi kuboreshwa kadiri miaka ilivyokwenda mpaka hizi tulizonazo sasa. Hii leo tuna baiskeli za kila aina, lakini baiskeli ya kwanza kutengenezwa duniani haikuwa na peda. Chukua hii kutoka kwangu, baiskeli ghali zaidi duniani ni Gold Extreme Mountain Bike inayouzwa dola milioni 1 za Kimarekani, sawa na zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania.
Extra Miles.
Ni Extra Miles, mimi ni Shehan wa Toka Zamani.